Siku za kupokea miujiza sio za wote, ni za wachache.
Kabari David.
Hata angekuja yule mtu ambaye alikaa kwenye lile birika miaka si mingapi, 30 na ngapi, 37, angesema hapa. Haleluya!
Amen.
Waliokuwa wanawahi wanatoka. Aliyekuja leo namfananisha na mtu aliyewahi kuingia.
Ama.
Kisima kinapotibuliwa, ninaona ukiwa kwanza kupokea muujiza katika jina la Yesu.
Kabaya Ramos.
Labda malaika walikuwa wanatibua toka tuko katika masafa, labda malaika walikuwa wanatibua kisima, mahali pa uzima, mahali pa uponyaji.
Ama. Oh God. Let
Inawezekana masafa yote malaika walikuwa wanatibua. Sasa naingia leo ni mtu anaingia siku ya kwanza. Haleluya! Unaweza ukajua hii kitu ni siri kubwa.
Amen.
Wakati wa muujiza haubebi watu wengi, unabebaga watu wanaojua.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Watu wanaong'ang'ania. Huku kunaitwa kung'ang'ania. Wapo wanaochoka, na wanaochoka usichoke nao.
Amina. Amen.
Ndio maana umekuja hapa ya kwamba wewe hautachoka. Haleluya!
Jesus.
Usichoke na wanaochoka.
Santa Yarakuri.
Wanapochoka wewe ndio wakati wa kuinuka. Waliokamata maisha leo ni wale watu wanaenda tofauti na wengine.
Kabaya Ramos.
Wote waliokamata maisha leo na kufundisha mahali pa kufikia, mahali ambapo utakaa kila kitu kitakwenda vizuri, mahali ambapo utakaa utaendesha maisha yako,
Jesus. Amen. Amen. Jesus. Kaba Baba Tena Nana.
mahali ambapo utajipata umetoka jela. Kuna aina ya watu maisha yao yapo jela na hawajui namna ya kutoka jela.
Amen. Amen.
Wakati wale wafungwa mahali ambapo Paulo alikuwepo wamepigwa, wamechoka, wanasikilizia tu maumivu. Paulo ndiye alipoinuka, damu zinatoka, ndiye alipoinuka.
Amen.
So hujajali, ulikuwa kwenye masafa, umemaliza sema Jubilee lazima niende. Basi wewe ni mtu wa kwanza kupokea muujiza.
Eh?
Ikiwa utaamini ya kwamba, na mimi naamini kwamba mara unapokuwa katika kufunga ni kama upo chimbo, na ukizimia ukiwa katika kufunga ni kwamba ni sawa na mtu ambaye amekaribia kufika karibu na mgodi wake alafu akachoka, bado tu labda mita 1 akutane na dhahabu, akachoka.
Amen. Oh. Jesus. Amen. Kabaya.
Akaja mwingine, haleluya, alipokuta amezimia akaendelea, anakwenda kidogo ameanza kufukua.
Amen.
So umeingia mahali pa kufukua miujiza.
Rababasa.
Kama utakamata usiku huu na ukajipata kwa nini tuko hivi leo, basi unaweza ukaamini kwamba ushuhuda umefika kwenye mkono wako.
Amen.
Ni kwa ajili yako uliyechelewa ili uwahi leo.
Kulia mama sayara kulia mama.
Ni kwa ajili yako uliyong'ang'ana ili upate kibali.
Rabosai.
Wanaowini ni wale wanaong'ang'ania.
Amen. Jesus.
Wapo tu wenyewe wapo, haleluya, mpaka imetokea.
Amen.
Ufalme wa Mungu toka enzi za Yohana Mbatizaji mpaka leo ni wenye nguvu.
Karabas. Amen. Jesus.
Yesu anasema toka enzi za Yohana Mbatizaji mpaka leo ufalme wa Mungu unatwaliwa na wenye nguvu, na wenye nguvu wanauteka.
Jesus.
Tunauteka vipi ufalme wa Mungu? Tunauteka kwa kung'ang'ana, kwa kuendelea, bila kujali hali, bila kujali mazingira, bila kumjali nani. Ni kwa sababu najua mimi namtafuta Mungu nayemjua, Mungu nayemjua, Mungu nayemjua, Mungu nayemjua, Mungu nayemjua.
Rama mama saka. Kenya rabasa rabakus. Rama mama kusa ya.
Ni siku yako leo, wala usiogope.
Kaya rabas.
Ni siku yako nzuri ya kupendeza.
ambayo itakupeleka mahali pa wale ambao, haleluya, wale ambao wamezubaa, zeni wewe uchukue baraka ba.
Amen. Amen. Amen.
Watu ambao walishaenda leo, tunapozungumzia baba zetu kina Paulo, kina Peter, kina nani, yani wanaichungulia dunia hii ya kwamba wangepata nafasi nyingine waje hapa
Amen. Amen. Kaya laba.
wangekesha.
Teria rabo santa ya
Paulo anasema fanyeni kiume. Miaka ile, miaka hiyo iliyopita, Paulo alijua siri na ulimwengu ulipofika leo.
arababasa. Oh.
Haleluya.
Amen.
So angekuwepo leo angejua, angetupa tano ambao tupo leo hapa.
Amen. Jesus.
Kumbe inawezekana leo roho za watakatifu juu zinakuunga mkono. Sikiliza, taka ujue kitu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kaa kiungu, sikae kichawi.
Amen.
Kaa kiushupavu, sikae kizembe. Kaa macho, sikae kwa kusinzia. Utakuwa amesimama lakini amesinzia. Kaa macho ya kiungu.
Jesus.
Haleluya.
Kabaya.
Yesu wakati yuko mlimani hakuwa na watu wengi.
Amen.
Nataka nikueleze nini? Pata raha leo kuliko siku zote. Kama umejipata upo na nabii wa Mungu.
Rabakutaya.
Ha! Sikiliza, karabosika.
Kusataya.
Leyusamanda. Payuse pradegasiala. Lentosiala kato bayanta. Panamosa tabase. Yesu wakati yuko mlimani.
Santa ya.
Yesu wakati yuko mlimani alikuwa na Petro na nani?
Amen. Amen.
Petro na nani? Haleluya.
Amen.
Na wakati wanaomba kukaja roho za watu wawili walikuwa mashujaa.
Amen. Jesus.
Alikuwepo Musa, alikuwepo Elia.
Amen. Kobaya.
Akaja kuwatia nguvu kwamba hiki ni kikao cha masoja.
Sata. Kuta ya
Hey, hey. Keyutabaya kotaba mantabo. Sikiliza, wanaoendesha ulimwengu leo sio wengi. Wanaoendesha ulimwengu ni wanaojiamini. Wanaoendesha ulimwengu leo sio kwamba ni wengi, ni wale wanaojiamini.
Kaya rabas.
Wewe umeona wanasayansi kile, umeona wavumbuzi hata hapa, umeona adimu watu hapa.
Oh.
Wewe wanajiamini. So kuna mahali umeingia utaendesha maisha.
Oh.
Mungu anatafuta watu wanaojiamini, wamekaa kwa furaha, sio watu wa kutaka kuliwazwa, sio watu wa kutaka mapambo ya kidunia. Ni watu waliojivika mikanda ya kweli, wanajua kile wanatafuta, wanajua kile wanahitaji. Toka ndani. Jesus Lord.
Oh.
Labakaplatiamanda. Yeliskataba.
Robosire.
Nina habari nzuri leo juu yako wewe uliofika hapa, ya kwamba roho za watakatifu mashujaa zimeshuka hapa.
Jesus. Oh.
So unapotoka hapa hautakuwa wewe. Roho za Elia zitatenda kazi ndani yako. Roho ya Musa itatenda kazi ndani yako.
Kaya rabas. Etiri rabakusa kaya rabas.
Yesu alipo kwanza Pita na Yohana wakashangaa uwepo wa Mungu ulikuja usio wa kawaida.
Ya.
Tegemea kuona uwepo wa Mungu sio wa kawaida leo. Labda umezoea kuona tu kanga, kuona magauni, hauoni uwepo wa Mungu. Cheki marangi, huyu amevaa blue, huyu amevaa hey, kalabosa.
Kaya rabakusa ya.
Kaa peke yako, ona rangi yako.
Kaya rabas.
Mungu amekupa uwanja, macho yako ya kiroho yaweze kuona vizuri.
Jesus.
Leo kuna mtu anakubugusia na kuchekesha na kuchekesha na amekutoatoa muujiza. Ndio maana Yesu akachukua watu watatu.
Kaya rabas.
Watu wanaendesha ulimwengu sio wengi.
Kaya rabas.
Sio wengi.
Amen.
Haleluya.
Jesus.
Hatusemi kwamba hatutaki watu wengi, lakini nachotaka ujue watu wengi wamefuatwa na watu wachache.
Amen. Asante.
Watu wengi wamefuatwa na watu wachache. So Mungu anaweza kukutumia wewe kuleta watu wengi. Kwa nini? Usikilize. Anakuvika upako, na leo Mungu amesema anatufadhili.
Amen.
Na nitakwambia fadhili za Mungu. Nitakwambia fadhili za Mungu. Mungu anatufadhili kwa namna ipi? Na utajua kwamba hii siku imepangwa kwa ajili yako wewe.
Mazokaita prabizaga.
Jesus Lord.
Kete prabozaga. Maria
La baba baba shanda balakusa balakuta bayanta.
Kaida.
Para barakuse teri brabasa la manto la boskata.
Kaida.
Seluse luse planta ba.
Gebe.
Yente kora porkete selaba.
Kaida.
Seluse pratigata.
Gebo.
Planto da gato boskete.
Masha.
Seluse pleme senteria laba. Mantala sabo keliata bosa.
Mazokaitana.
Suzi yuko Suzi amelala. Haleluya.
Amen.
Rema mama santa
Wengi wanajua wingi wa watu ndo kupona kwao.
Oh, Baba Santa Barabus.
Kumbe wengine watu wanapokuwa watu wengi, wengine kwao ni michezo.
Rema mama Tabo. Jesus, amen.
Ni michezo.
Amen.
Amen.
Kama umepata nafasi, umejipata katika Jubilee, ni kama umejitenga.
Oh, Karabasataya.
Amen.
Ni kama umejitenga. Yesu akiwa na wanafunzi wake wawili, uwepo wa Mungu sio kawaida ukashuka.
Oh,
Peter akafungua macho, akaona Elia,
yeah, Barabusaya.
akaona Musa, akasema hapa hata tusije tukarudi, tujenge tu vibanda hapa,
Oh,
Amen.
tukae huko, waliobaki wabaki huko huko.
Amen.
Karababusaya Babu.
Haleluya!
Amen.
Yaani uwepo ambao hajawahi kuona wakiwa wote.
Amen.
Si unaelewa Kiswahili?
Oh, Kaya Rabu.
Uwepo ambao hajawahi kuona wakiwa wengi, wakiwa na Yuda labda uwepo ulikuwa haupo.
Amen.
Amen.
Lakini siku hiyo wako pale, haujui ni Yuda gani ambaye leo hayupo kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante.
Kama ilimchukua Peter, anasema tujenge vibanda hapa, vibanda hapa vijengwe, yaani Musa, yaani uwepo tu tunauona. Haleluya.
Amen.
Na alisema vibanda vingapi?
Vitatu.
Kimoja cha nani?
Elia cha Elia cha Yesu.
Kingine, kingine. Wao wanafurahia uwepo pale. Haleluya.
Amen.
Kuanzia leo utafurahia uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu, utafurahia uwepo wa Mungu.
Mazokaita kalimali.
Nasema hivi, kuanzia leo utafurahia uwepo wa Mungu katika jina la Yesu.
Thank you, Lord.
Siku hii ni siku ya watu ambao wanajua kwamba kuna nguvu iliyo ndani mwao na inaweza ikafukuliwa wakati wameingia kwenye kikao cha watu ambao wana nia, watu ambao wanang'ang'ana.
Amen. Amen.
Kuna wakati mnajipata watu ambao ni wapiganaji watu, na unaanza kuona mwendo, mwendo, kasi, kasi.
Amen. Rempazagaba, Raboza Gaida. Rekete pramizaga.
Mungu amekuleta siku ya leo.
Oh,
Kama moyo wako huwa unatafuta kitu kikubwa, basi leo ukamate hicho.
Amen.
Yes. Palako yetato layatabasaya mantabo payato sebaria palusa mantakora busia letataratu ya masia bakora basaya maleza plata mantosia bakaramanda.
Mazukaita Mazaigata Prabizaga. Praboza Gaida Naizagaba. Mariende Zegebo Bravo.
Thank you Holy Spirit.
Mazukaita Bravo. Mashanta Zaigaita.
Katika jina la Yesu Kristo, kuna vitu Mungu atawekeza. Kuna vitu Mungu atawekeza ndani yako vitakavyoweza kutosha kutikisa mamilioni ya watu.
Amen.
Mamilioni ya watu kavutia.
Amen.
Kuna wakati unakutana na uwepo, unaanza kuvutia maisha yako.
Oh.
Anasema watu 7 wataenda kwa mtu mmoja.
Masa.
Amen.
Amen.
Twende kwa Mungu wako. Haleluya.
Amen.
Kuna viwango unaweza ukafikia unapoingia mahali pa wakuu, mahali pa wakuu.
Oh. Kaba.
So wakuu wanaoendesha mambo hawawi wengi hata siku moja.
Aka.
Amen.
Mampara wakusa ya mozi.
Leo hii ukienda kwenye bunge hautakuta watu wengi,
Rimanda de besia.
Amen.
lakini mbunge mmoja anawakilisha watu zaidi ya milioni 3, wengine 2. Yuko pale amesimama.
Amen.
Amen.
Hapo angalia posho anayolipwa kwa siku moja, kwa siku
Oh.
Moja.
hela ndefu ya ukweli.
Amen.
Amen. Jesus.
Kuna kitu ambacho Mungu amesema siku ya leo.
Thank you, Lord.
Amen.
Oh.
Ndio maana umeona leo sio nimekuwepo hapa mwenye nimefungua, nimeongoza toka mwanzo.
Amen.
Umeiona hii imetokea toka nyuma hapa.
Hapana.
Kuna kitu kipya kinatokea ndani yako.
Rabba Baba.
Ukijua majira katika ulimwengu wa roho,
Amen.
Amen.
hata ukijipata huko peke yako utafurahia.
Amen.
Huwa kuna alama, alama.
Amen.
Zitambue alama za kutoka kwako.
Amen.
Kutoka kwako hakutachukua mob ya watu.
Oh.
Kutachukua siku ya watu wanaong'ang'ana.
Amen.
Kitachukua moyo wako kung'ang'ana. Kitachukua ufahamu wako.
Amen.
Kitachukua bidii yako.
Asante.
Na kuuliza swali, Yakobo siku jina lake linabadilika, alikuwa na mke wake?
Alikuwa peke yake?
Alikuwa na watoto wake?
Hapana.
Alikuwa na jirani yake?
Hapana.
Jina la mtu linabadilika hapa.
Amen.
Maisha ya mtu
Amen. Rabazagada brabizagaida.
unaingia viwango hivyo, jina la mtu linabadilika hapa.
Mariagado bravoza. Legede Mantukaita bravoza.
Ujaribu kuchunguza haya mambo na utajua anachoongea ni Mungu anaongea na wewe. Na siku ya leo imekuwa sukari kwa ajili yako. Labda shetani alitaka aiweke kuwa pilipili, Mungu anaiweka sukari. Siku ya leo itakuwa tam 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 tam. Kuna kitu kinaingia kwenye life yako kitakacholeta ladha, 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 ladha. Thank you Holy Ghost.
Raboza galimali.
Yaba kabaya tabaya torizaba pianto katabala kos prata katabosa prata bara kople tekete basaba. Ninakuahidi kitu kimoja, utauona uwepo ambao haujai kuona. Utauona uwepo wa Mungu ambao haujai kuona. Uwe tu makini.
Amen.
Najua kuna watu wanaokuja hapa kucheza na watu, nataka nikusaidie leo.
Oh.
Labda kuna mtu anakuchezeshaga, sio Mungu amemtoa.
Amen.
Kwa sababu ni kikao cha wakuu.
Amen.
Wakati Mungu anamwambia Gideon, unajua kwanza Mungu alimtokea Gideon peke yake.
Amen.
Amen.
Peke yake. Alikuwa kwenye lile shamba la baba yake, kwenye Ofra ya Waabiezeri.
Amen.
Amen.
Malaika alimkuta na pula ngano akamtokea pale.
Amen.
Oh.
Na alipomtokea hakwenda kuuliza kwamba hebu njoo mje muone mtu aliyemtokea.
Rabatana na
Yeye peke yake akasema kama ni wewe acha nikalete kitu.
Amen.
Amen.
Anafanya vitu silencer.
Mm.
Wewe haujajua siku kama hizi zikubaliki.
Amen.
Sababu labda ni chache kwako siku kama hizi. Hautajipata tuko hivi.
Amen.
Labda hata tuko wengi. Labda kwa mara hii inatokea.
Amen.
Na kama inatokea ni kwa ajili yako.
Amen. Rabazaga.
Hakusema baba twende twende. Malaika amenitokea pale kwenye shamba lako mzee. Hata mdingi akumpa taarifa.
Oh.
Mdogo wake hamna taarifa.
Mm.
Akaenda.
Hey.
Haleluya. Akasema kama ni wewe subiria. Nilete hapa kitu. Nikiona moto umeilamba hivi nitajua ni wewe. Akamwambia leta.
Amen.
Tena akamwambia ongeza na mchuzi.
Jesus.
Moto vap. Peke yake akaona uwepo wa ajabu. Mpaka Gideon anasema nikaogopa.
Amen.
Akasema nimemwona Mungu live, alikuwa peke yake.
Amen.
Jifunze Biblia, utatamani siku ya leo. Utatamani siku kama hii ni adimu kwako, ni siku ambayo utauona uwepo. Uwepo utalenga nini? Kung'arisha maisha yako. Uwepo utalenga nini? Kuadabisha maadui zako. Uwepo utalenga kuwa kiongozi. Utaanza kusikilizwa. Sikiliza mambo yaliyomtokea Gideon. Haleluya. Baadaye kaona uwepo ajabu.
Oh.
Alipoona uwepo akasema nimemwona Mungu. Hey, nimemwona Mungu, labda nitakufa.
Oh. Raya Rabasaka Yarokus.
Mungu akasema usiogope, hautakufa Gideon.
Amen.
Akaambia sasa Gideon, kabomoe madhabahu ya baba yako.
Amen.
Amen. Jesus.
Akaanza kumpa strategy za mateso yake. Umaskini uliokuwa unaona Gideon ni kwa sababu ya nyumba baba yako.
Amen.
So uwepo wa Mungu unaposhuka leo utakupa strategy.
Thank you, Lord.
Kuna nguvu. Maombi yako yatachange. Kuna mahali utajikuta unaanza kuelekeza. Utaanza kupata mpenyo mpya. Utaanza kuchukua hatua mpya. Utajipata msukumo mpya.
Asante Bwana.
Gideon hajawahi kuwaza kwamba kuna madhabahu ya nyumba baba yake inaleta shida.
Amen.
Hajawahi kujua hilo. Yeye alikuwa analaumu tu Mungu. Alikuwa analaumu Mungu. Lakini Mungu akasema sio mimi.
Amen.
Jesus.
Ni dingi yako.
Amen.
Kabomoa madhabahu. Akakuta nguvu isiyo ya kawaida inashuka. Usiku ule akachukua watu akaenda kabomoa ile madhabahu.
Kaya Rabasaka.
Kabomoa. So nataka kuamini leo kuna vitu ambavyo vilikuwa vinakandamiza maisha yako na vitavunjwa leo.
Oh.
Vitu ambavyo vilikuwa vinakandamiza maisha yako. Kuna watu wanatembea wamekandamizwa. Gideon alikuwa amekandamizwa na nyumba ya baba yake.
Amen.
Jesus.
Anapula ngano na anaificha machoni kwa Midiani.
Amen.
Maisha yake alikuwa chini, hawezi kuinua hivi kichwa chake. Alikuwa anaogopa, alikuwa hawezi kabisa, kama hata kijijini kwao ndio kabila lilikuwa la maskini kuliko wote.
Rika.
Amen.
Lakini Mungu alimpata peke yake naye akajiamini, na kupitia kujiamini Mungu akamtimiza.
Amen.
Unatimizwa.
Oh.
Baadaye Mungu akaanza kumpa mipango. Baada ya kuangusha madhabahu, baba yake akaanza kumsikiliza. Ndio maana anasema hauhitaji kuwa nao ili wakusikilize, unahitaji uwe na Mungu.
Amen.
Oh.
Sikiliza, angemwambia baba yake njoo, baba angemwambia nimechoka, labda naye angesema na mimi nimechoka. Labda baba yake angekuja pale ana mizimu, angezuia uwepo wa Mungu.
Kabayarabas.
Sasa alienda peke yake, kila hatua peke yake, kila hatua peke yake, kila hatua umekuja peke yako.
Oh. Rakabarabosa.
Lakini hapa utatoka na vitu vikubwa. Vitu vikubwa.
Oh.
Gideoni alibeba flash ya kawaida, akawa kiongozi.
Bayarakus. Amen.
Kila mtu alishangaa. Wale wa mizimu walitaka kumuua wakashindwa.
Amen.
Akaenda kwa baba yake. Unajua hakumwambia kitu baba yake. Kuna watu hahitaji waambie wa kuajiri, hahitaji waambie mimi sina sifa gani.
Amen.
Usiku wa leo Mungu mwenyewe anakutangaza.
Oh,
Umeandika mabango, umejitangaza, Mungu anakutangaza. Mungu akikutangaza kila mtu atakusikia.
Thank you, Lord. Jesus.
Mabango yanaweza kuwekwa giza, mabango watu wakawa wanasoma hapo hawaoni.
Amen.
Wewe umeandika mimi ni msusi fulani, haleluya, pale wanaona kama ni mganga wa kienyeji, hapo watu wanaoona ni wa upande ambao sio wateja.
Amen.
Haleluya. Lakini Mungu akikutangaza kila mtu atakusikia. Gideoni hakumwambia baba yake, lakini baba yake akaanza kumfuata Gideoni.
Amen.
Walipoenda wale makuhani wa Baali, tumesha piga ramli, tumejua Aliyebomoa madhabahu ni mtoto wako Yoash, mtoto wake Gideoni.
Amen.
Na wewe ndio kiongozi wetu, huyu mtoto afe.
Oh.
Akasema kama huyo ni Mungu, kwa nini asijitetee?
Amen.
Amen.
Jesus.
Kuna vitu viliinuka, vilipewa kipaumbele, haviwezi kuharibiwa, lakini viko pale ili vikuharibu.
Amen.
Na inawezekana hata kuna jamii waliokuzunguka, hata ndugu zako wanasapoti vitu vibaya, lakini kuanzia leo watakutii wewe, watakutii wewe.
Amen.
Oh, yeah.
Mungu anahitaji mtu mmoja, alafu watu wamfuate.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Baba yake akamfuata. Sasa uliza, hajawahi kukaa kikao chochote na baba yake, lakini kwa sababu alikutana na Mungu. Na alikutana na Mungu mazingira gani? Yuko peke yake, baba yake hakuwepo.
Oh.
Baba yake angekuwepo, labda ingekuwa Yesu angezuiliwa, lakini kwa sababu alikuwa peke yake na baba yake akakuta huyu mtoto kweli sio yeye.
Amen. Amen.
Angekuwa yeye angeshabomoa toka siku za nyuma,
Amen.
Oh.
na kama amemweza yule, basi sio yeye. Sikiliza, kuna mahali walikuwa wanabishana na wewe, kuanzia familia kwenu, uje mtaa kwenu, uje watu wengine ambao watu wengine wanapaswa kusaidie, lakini walisema umekwenda sehemu nyingine.
Amen. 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 Amen.
Sasa watakuunga mkono, sasa watakusupport.
Asante.
Kila mtu atasema hiyo njia uliyopita ni nzuri aisee. Haleluya.
Amen.
Wengine watakubariki tu kwa njia uliyochagua, acha tukupe.
Amen.
Kuna mtu alikwambia wewe umeokoka, wewe umepotea, atasema bwana mdogo, nakupa nyumba kwa sababu ya wokovu. Haleluya. Ni vizuri ukaelewa siku ya leo.
Amen.
Siku imebeba kitu.
Amen.
Hii siku naifananisha na siku ya Gideon, naifananisha na siku ya Yakobo, naifananisha na siku ya Ibrahim.
Amen. Amen. Amen.
Kutoka Abraham akawa Ibrahim. Haleluya.
Amen.
Ukizijua siku utafurahia sana.
Amen.
Ukijua hali, kuna hali nyingine inakwambia hii ni siku ya wakuu.
Amen. Asante Bwana.
Utatoka kuwa chini, utatoka kuwa, yani ulikuwa hauwezi kuinua kichwa.
Asante. Amen.
Mungu anakupa sauti, na sio sauti mahali padogo, sauti mahali pa watu wakubwa.
Amen. Asante.
Kabila ambalo lilikuwa la mwisho, umaskini ni wao wa mwisho, hamna aliyesoma, hakuna aliyeinuka. Baba yake utajiri alikuwa nao ni lile shamba, na shamba lenyewe limekaa kizimzimu. Yaani ni sana watu ambao maisha yao yako chini, hata kama wana ng'ombe lakini wapo chini. Haujaona kuna watu wana ng'ombe, watu wanaishi na mizimu. Walienda vijijini kuta mtu ana ng'ombe lakini amekamatwa na roho ya mizimu. Watoto hata shule hawaendi, lakini ana ng'ombe.
Amen.
Mizimu hiyo. Wamevaa viraka vya ajabu ajabu. Watoto wana magamba ya ajabu ajabu. Mzee ana ng'ombe. So zile ng'ombe zinakula mizimu. Anatoa sadaka mizimu. Ng'ombe zile kwenye misiba ndio wanachinja tu.
Oh.
Kwa familia kina Gideoni ilikuwa namna hii, lakini baada ya pale ndio kila mtu alitamani ile nyumba.
Amen. Asante.
Kila mtu alitamani ile
nyumba.
Oh.
Mavazi yote ya ajabu yakatoka.
Amen.
Gideoni ndugu zake wote wakaanza kusherehekea.
Amen.
Akili zikafunguka.
Amen.
Wakaanza kwenda mbele kutoka pale. Mungu akasema, Gideoni, wewe utakuwa kiongozi, utakuwa mfalme sasa, utaongoza watu. Wakashangaa Gideoni inapigwa mbio na watu wanakuja mbele yake. Lakini chanzo alikuwa peke yake na Mungu.
Amen.
Watu wakamjia wengi mpaka Mungu akamwambia, fukuza wengine, fukuza wengine, baki na hao wachache, takutuma na hao.
Amen. Asante.
Baada ya pale Gideoni, kila mtu saluti.
Amen.
Mademu walikuwa wamemkimbia wakaanza kumng'ang'ania. Alianza kumng'ang'ania. Yuko fit. Haleluya.
Amen.
Watu waliomwepa hawapigi stori naye hata kumpata ikawa. Kuna watu kukupata sasa hivi, kuna uwepo unaingia. Mungu anaweka sura mpya, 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 sura mpya.
Yes.
Remazagabo. Rabeza gaidana izagabo.
Unaingia kwenye sura mpya.
Marianta zainana. Amen. Asante.
Mungu anabadilisha watu namna hii.
Amen.
Mungu ametenga siku kama hizi.
Amen.
Jesus.
Siku hii iwe ya kwako.
Amen. Asante.
Siku hii iwe ya kwako.
Amen.
Uwepo wa Mungu ninauona usio kawaida.
Amen.
Uwepo wa Mungu nauona usio kawaida. Uwepo wa Mungu nauona usio wa kawaida. Uwepo wa Mungu nauona usio wa kawaida. Katika jina la Yesu
Asante.
utavuta watu wengi sana.
Amen. Thank you, Lord.
Sio kwa habari za hadithi, ni kwa habari za vitu ambavyo vinavutia.
Amina. Amen.
Kuna watu wengine watakuwa kusema yaani unavyosema, hakuna mtu anaweza kusema unavyosema.
Amen. Thank you, Lord.
Kusema tu.
Oh! Kaya.
Haleluya.
Amen.
Yaani kusema, kila mtu anatamani asikie unavyosema.
Amen.
Watu wakianza kutamani kusikia unavyosema, tayari umeingia maisha mapya.
Amen.
Inamaanisha tu utaitwa sehemu na watu wasikie useme.
Amen. Amen. Asante.
Na watu hao sio wale wa chini uliokuwa unasema nao.
Amen.
Mungu anapokupa usemi, anakupa useme mahali pa watu walio juu.
Amen. Asante.
Wakati Mungu amempa ufahamu Danieli, utaona alimpa ufalme.
Amen.
Sio kutupa vile vitu. Kuna vitu ulikuwa unatupa, sasa hivi hautatupa tena.
Amen. Asante Bwana.
Mungu anaweza kutumia kitu ambacho unaona ni kidogo, haleluya, kikawa kikubwa mpaka ajabu.
Amina. Amen. Amen.
Mpaka sema hiki ndio kimenitoa hiki, hiki ndio kimenitoa hiki.
Thank you, Lord. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema fadhili za Mungu,
Fadhili za Mungu.
maana muda unakimbia. Uwepo uliopo hapa haujaisikia, unaweza tu kashangaa una kesho.
Amina. Kweli kabisa.
Jesus.
Bila tukisinziaga mko ushangaa hata usinzie. Tuna saa inakimbia, karibu inaelekea saa 6 kasoro. Tumebaki na muda mfupi.
Amen.
Acha nikwambie kile Mungu amesema.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Upo tayari kupokea? Siku ya leo Mungu amesema anafadhili watoto wake, na amenipa fadhila kubwa 4 anazoziachia usiku wa leo.
Amen.
Na hizo fadhila Mungu amesema utasherehekea hapa duniani, na sio wewe tu, na watoto wako, na sio tu watoto wako, na watoto watoto wako.
Asante.
Yeah.
Lebe.
Fadhili za Mungu.
Maria.
Wakati namuomba Mungu, kuna nini leo?
Amen.
Nikiwa nipo haleluya. Mungu toka ananionyesha fadhila, na nilikuwa sina Bible, lakini akanionyesha katika Zaburi fadhili za Mungu. Fadhili, mistari tunakuja fadhili za Mungu, fadhili za Mungu.
Amen.
Nikasema fadhili za Mungu ni nini? Sasa nitakwambia hizo fadhili. Leo nina fadhili watoto wangu. Kuna sehemu moja ukisoma katika Zaburi, Daudi anaongea, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Amen.
Anasema na waseme sasa waliokombolewa na Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Amen.
Sio aliwatoa wapi na wapi akapasua, kwa maana fadhili zake. Akaongea shuhuda za ajabu zilizotokana na nini? Fadhila.
Fadhili. Thank you, Lord.
Nikiwa nipo tu sina Bible, naona hivi, ninaona hivi vitu ya kwamba leo Mungu anawafadhili watoto wake.
Amen.
Na kama umeingia kwenye nyumba hii leo, wewe ni mtoto wa Mungu unayestahili fadhila.
Amen. Amen. Amen.
Hey, ziko fadhila nne, fadhila nne za ajabu Mungu amesema na zililizi. Amenieleza hizo fadhila zinazokutosha, yaani sio za kubangaiza, zinakutosha.
Amen. Amen.
Ni full package ya maisha yako forever.
Haleluya.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante Yesu.
Tumeona vile watu wanatafuta watu ili wawafadhili, lakini hakuna fadhila zinazofanana na za Mungu. Ninaomba nisikilize hapa.
Jesus.
Najua uwepo wa Mungu upo mkubwa sana, lakini nataka uende na hii.
Amen.
Nikikupeleka tu utazama hapa, utaenda chini mpaka utasahau hizi fadhila.
Ama.
Nataka utoke nacho.
Ama kobariade.
Ndio maana Paulo akasema ninaomba katika roho, tena naomba katika akili.
Amen.
So nataka utoke fulu upande wote.
Amen.
Unatoka kiutendaji.
Amen.
Unatoka,
Kiutendaji.
watu watakuona. Shamba wote unaanguka leo.
Amen.
Oh.
Akili itachemka.
Amen.
Roho itachemka.
Amen. Asante Bwana.
Kuna vitu utawa mtu akwambia meosha kila kitu. Huyu ni mtu kweli huyu? Mbona anafanya vitu kama Mungu?
Amen.
Oh, kobariade.
Upande unaokuja leo ni sifa za ajabu kwako. Labda ulikuwa na sifa za mawenge, wanakushangaa kwa sababu ya mawenge yako.
Raba.
Amen.
Ama.
Wewe ameokoka naye huyu? Anaongea tena kitu gani anaongea kieleweki? Saizi yani kitaeleweka kupita maelezo. Kuna vitu huwa vinaeleweka kupita,
Oh.
Maelezo.
yani ni vitu vizuri, lakini unayemweleza hafanani na hivyo vitu.
Amina.
Amen.
Sasa unamwambia iko hivi na iko hivi, na kama hauamini utaona hivi.
Amen.
Hapo anakupata tu, umeenda pale.
Amen.
Jesus.
Hawezi kueleza umefanya hivi, umefanya hivi. Mbona hakusoma? Ni kweli ameingia kwenye ile kazi?
Amen.
Imekuwaje sasa huyu?
Oh.
Ni kweli ndiye mwenye ile supermarket?
Amen.
Ndio vile alivyokuwa ananiambia kama Natania, ama ana wafadhili fulani?
Amen.
Ni Mungu.
Amen.
Ni Mungu.
Amen.
Oh, Yarababasa.
Sema ni Mungu. Sema ni Mungu. Sema ni Mungu. Fadhila za Mungu hazifanani na fadhili za watu.
Amen.
Amen.
Naposema fadhili ninaongelea nini? Fadhili ni mtu anayesimama kwa niaba ya mtu.
Amen.
Mtu mwenye uwezo anasimama kwa niaba ya mtu, abebe maisha yake. Hii ndio inaitwa fadhili.
Amen.
Oh.
Fadhili. Sema tena fadhili. Sema tena fadhili.
That's it.
Tumeona vile watu wanatafuta watu wa wafadhili, watu wa wafadhili, lakini tumeona wanapata shida. Kwa mfano, mtu anapoenda kukopa si benki, anatafuta wafadhili, lakini angalia fadhila yao, utaleta riba.
Amen.
Tunakusaidia lakini utaleta riba. So utaona watu badala ya kufadhiliwa wameingia kwenye matatizo. Tumeona vile watu wanatafuta watu wa wafadhili. Ndio maana Biblia inasema amelaniwa anayemtafuta binadamu. Achana tu na kumtegemea, anayemtafuta binadamu ili amsaidie. Umekuja unamtafuta Mungu,
Oh.
Mungu atakusaidia.
Amen. Jesus.
Wengi wanatafuta watu wa wafadhili, ndio maana maisha yao yapo chini.
Amen.
Hata watumishi wengine wanatafuta watu wa wafadhili, ndio maana huduma haziendi mbele.
Amen. Koya Rabas.
Tumesikia wengine mpaka wanafanya sarakasi za ajabu, wanaanzisha vituo vya yatima, wanaandika barua, wanaanza kuseti vitu kwenye mitandao, waorganize na watu wawafadhili.
Oh.
Haleluya!
Amen.
Hakuna binadamu anayeweza kumfadhili mtu kama Mungu hajamfadhili.
Amen. Asante Bwana.
Yeyote anayemtegemea binadamu mwenzio, Biblia inasema amelaniwa, na aishie pale. Anasema atakuwa kama fukara nyikani, wakati mazuri anakuja hata kuwepo.
Amen.
So wewe umekuja usiku wale unakutana na mazuri ya Mungu. Kuna mtu anaelewa anachosema? Ngoja nikusomee huo mstari, Yeremia, utajua.
Karabab.
Haujui kwa nini umetokea. Napo kabla sijarelease hizi fadhili, ni vizuri ukaelewa vizuri, ukaunganika na siku ya leo. It is your day.
Amen. Thank you, Lord.
Yeremia ni 10 na ngapi? Mstari wa 10 na ngapi?
18.
Ya Raba. Watu isome. Yes Lord. Ni kuanzia 5. Bwana asema hivi. Umstari hujawahi kuujua vizuri, nataka leo ujue. Bwana asema hivi, amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Amen.
Maana atakuwa kama fukara nyikani. Ndio unaona watu leo wamekwida na madeni, wametukanwa na ndugu zao, wamezilwa.
Amen.
Tumekusaidia wewe, tumechoka.
Mm.
Nini? Anatafuta ufadhili. Watu wanatafuta ndugu zao wenye uwezo, ndugu zao wenye uwezo, lakini mema yao watu kama hawatatawala hata siku moja, hawatakuwa na maisha yao, hawatakuwa na maisha yao.
Mm.
Unisikilize, ni neno la Mungu. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona anapotokea mema, hataona anapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni mtumaini lake.
Amen.
Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto.
Amen. Amen.
Hautaona hofu wakati wa hali ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hataangamia mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
Amen. Amen.
Unaanza kuzaa kuanzia leo.
Asante Bwana.
Ameongea hivi kwamba anamfananisha na mti uliopandwa kando kando ya maji. Kung'ang'ana kwako kuja Jubilee ni kama mti uliopandwa kando kando ya maji, na sasa ni majira ya kuzaa.
Amen.
Sio kwamba unaupanda leo.
Amen.
Ninajua hujaanza kuja leo, sio?
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Na kwa nini umekuja mpaka leo hujachoka? Kwa sababu unamtegemea Mungu.
Kaya rabas.
Haujajua, inawezekana Roho Mtakatifu amekusaidia. Labda neno ulitaka useme acha tu nibaki,
Amen.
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 Roho amekusaidia.
Amen.
Kwa nini umetokea leo? Ni kwa sababu umemtegemea Mungu.
Amen.
Oh.
Na anasema anayemtegemea Mungu anamfananisha na mti uliopandwa, na hujapanda tu, umezama mizizi yake, na unafanya nini?
Amen.
Unazaa. So tayari Jubilee ilipoanza ulikita mizizi.
Amen.
Leo lazima uzae. Leo ni wakati wa kuzaa.
Amen. Asante Bwana.
Ulishapandwa mti.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Anasema wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua. Inamaanisha haijalishi kesho kuna hali mbaya namna gani, lakini wewe utakutana na utajiri.
Oh.
Si umenielewa hii? Haijalishi kesho kuna hali mbaya namna gani, wewe utakuwa na njulu, fedha itakuwepo. Haleluya.
Oh.
Na sio tu kesho, amezungumzia mwaka.
Amen.
So nimeanza kesho na kesho, yani mtondo mpaka mtondogoo, mpaka baadaye baadaye sana, mpaka Disemba iliyoshiba utakutana fulu baraka. Ni neno la Mungu, mwana Mungu. Lipokee hili neno. Lipokee hili neno. Lipokee hili neno. Lipokee hili neno. Lipokee neno. Sema, e Baba, nifanye kwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uenezaye mizizi yake karibu na mto, karibu na mto. Fanya siku zangu zifurahie, zione mema, zione matunda mema katika jina la Yesu. Zione matunda mema katika jina la Yesu. Hebu dakika tatu, omba ili ombi, omba ili ombi. Rakabashata. Siku leo Bwana, nimekuja juu ya nyumba hii, nipe alama hii Jehova, siku zangu parataba shantara boskataba palusa platile masata shantara katabo sepletila masayabo.
Zote maisha yangu yakuone wewe siku zote, yapate la, yapate la, yapate la. Baba, fanya maisha yangu siku zote yapate la. Mashatabo setezi ya baba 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 bosea parakusetereboskintebosia. Fanya siku zangu zote zipate la, siku zangu zote zilete baraka, siku zangu zote zilete baraka. Nimekutegemea wewe Baba, nimekutumaini. Acha siku zangu zote zote zilete baraka, siku zangu zote zilete baraka Bwana. Acha siku zangu zote zilete baraka. Mwambie Baba, acha siku zangu zote yantabarako, siku zangu zote zilete baraka, siku zangu zote ziwe na la, siku zangu zote niyaone mema, siku zangu zote nile baraka, siku zangu zote nifurahie mema, nifurahie mema, nifurahie mema. Ilabosa tababababababa. Mwambie Baba, mwambie Jehova Shama, acha siku zangu zote nione mkono wako rikapa, niingize Bwana katika siku za mtembeleo, katika siku za mitembeleo. Masababababababasayaba. Thank you Lord Jesus. Yala baba baba sakatabaria lele bobo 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 sentekeribosayaba mantabarakusketebosia mantabasaya. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen. Oh.
Anasema wala hatahangaika mwaka uchache wa mvua.
Amen.
Watu wa Mungu, tunakabili wakati wa uchache.
Amen. Amen.
Dunia leo ipo kukabili wakati wa uchache.
Amen.
Leo hata wazungu ambao walikuwa wanaweza kukupa ukikutana naye, naomba kakupa, leo iko ishu mzungu kupa fedha.
Amen. Jesus.
Ukiona wanatoa, wanatoa kwa sababu ni wachache, tofauti na miaka ile.
Oh.
Kwa nini tumeingia majira ya uchache?
Amen.
Majira ambao mataifa makubwa yanapunguza wafanyakazi, haijaitokea. Marekani imepunguza wafanyakazi sana.
Jesus.
Ni taifa ambalo liko juu. Kama unaangalia uchumi, na ni vizuri mwana wa Mungu unajaribu kupekua, itakusaidia.
Amen.
Na Mungu anataka uwe mpekuzi, ili anapokuinua uwe na ushuhuda.
Amen. Oh.
Ukikaa mkao, so mimi huwa natamani na najifunza, lazima nijue kinachoendelea duniani.
Amen. Oh.
Na Mungu hata kufanya kuwa juu kama hujui kinachoendelea duniani.
Amen.
Kabayarabos.
Wengine hawajui hata kinachoendelea katika taifa lao.
Jesus.
Hajui mawaziri wa nini wa nini, hajui. Ni vizuri.
Oh.
Haleluya.
Amen.
Huu utakuwa ni ulokole wa kijinga.
Amen. Jesus.
Lazima ujue kinachoendelea duniani. Lazima ujue idara zote kuna nini kinachoendelea.
Amen. Oh.
Kwenye taasisi zote kuna nini kinachoendelea.
Amen. Jesus.
Sasa Mungu anataka kutumia.
Amen.
Amen.
Right.
Haleluya.
Amen.
Kuto kujua yanayoendelea duniani kutakufanya Mungu asikuinue. Hii inaweza ikakuzuia.
Amen.
Inaweza ikakuzuia. Hata kama unajua sana kusoma, kuna redio, kuna television. Sikiliza taarifa za habari, sikiliza nini, utapata vitu. Vitu vipo, redio ziko nyingi sana leo.
Amen. Oh.
Kwenye siasa lazima ujue. Sio kwamba wewe ni mwanasiasa, lakini lazima ujue kinachoendelea katika siasa.
Jesus.
Kwenye uchumi lazima ujue.
Amen.
Wewe unashangaa Yesu anawaambia nilikuwa mgonjwa hamkuja kuniona. Anaongelea ni wizara ya afya.
Amen.
Sasa leo hujui hiyo kitu. Nilikuwa na njaa hamkuja kunipa. Sio kwamba Yesu alikuwa na njaa. Anazungumzia wizara ya chakula.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima tupanuke. Kama unataka maisha yako yapanuke, uje kupanuka kwa maisha yako sio jasho lako. Haleluya.
Amen.
Oh.
Ni vile ulivyo na bidii katika ulimwengu.
Walo.
Sema walo.
Walo.
Kuna watu wamesoma wala hawajapanuka chochote, lakini kuna watu wamemtafuta Mungu wameenda mbele zaidi.
Amen.
So unaweza ukajipata huko mbele zaidi.
Oh.
Mungu hatakutumia hata kupeleka mbele kama hauoni mbele. Si umeelewa hiyo? Kama leo vitu Mungu anataka kufadhili ni vitu vikubwa, lakini kuna wengi wanaweza kafeli kwa sababu mawazo yao ni ya chini,
Oh. Oh.
Amen.
maombi yao ni ya chini.
Amen.
Amen.
Muda unao masaa 24 ambao wewe unacheza, watu wanafanya vitu vikubwa.
Amen. Jesus.
Kila unachosikiliza hakikisha kinakupeleka mbele.
Amen.
Kila unachokiona hakikisha kinakupeleka mbele, na Mungu atakupeleka mbele.
Amen. Oh.
Acha kusikiliza kitu ambacho hakikupeleki mbele. Acha kuona kitu ambacho hakikupeleki mbele.
Amen.
Wengi wameganda na hivi vitu, hajui. Mwingine hata ukimuuliza waziri mkuu wa Tanzania ni yupi, hamjui, lakini anamwombea.
Jesus.
Wewe bado ni mwizi,
Amen.
Amen.
hata hujui unachoomba.
Amen. Oh.
Na kwa nini usijue kama uko hapa? Kama upo kwenye taifa lako haujui waziri mkuu, haujui.
Jesus.
Haleluya.
Amen.
Wengine hata rais hawajui. Rais wa Tanzania ni nani? Anasema ni Nyerere. Lakini anaombea taifa.
Oh.
Haleluya. Tupanuke.
Amen.
Amen.
Mungu anataka kutumilikisha.
Amen.
Koba yara.
Haijalishi unachofanya ni kidogo, beba mawazo makubwa.
Amen.
Oh.
Kile kidogo kitakuwa kikubwa.
Oh. Kaya rababa sataya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tuende mbele sana. Tuende mbele sana. Ndio maana mimi nakuta huku nipo, mimi sio kule, lakini najaribu kuchukua kwa sababu najua ikiwa nitaomba lazima Mungu anitumie mpaka kwanza nijue. Kwa nini Mungu alimtumia Musa?
Amen.
Wengi wajui. Kwa nini Mungu alimtumia Musa? Musa alikaa Misri. Musa alikaa Misri. Na kukaa kwake Misri hakukaa tu akalizika. Biblia inasema Musa alichukuliwa na mtoto wa Farao, binti Farao.
Amen.
Kampeleka wapi? Kwa Farao. Musa alilelewa kifalme. Alikuwa analala pazuri, anakula pazuri. Lakini Waebrania wote wametekwa. Akaja kujigundua mimi ni Mwebrania.
Oh.
Akatoka. Alikuwa na mawazo mapana. Akawa na mawazo ya kwamba nitawaua Wamisri wote na Waisraeli watoke hapa.
Amen. Amen.
Akaanza kuua mmoja.
Amen.
Yalikuwa ni mawazo makubwa.
Kaba yarabo.
Kwa nini Mungu alimpata? Wewe kuna mahali Mungu anataka kuweka usiku wa leo.
Oh. Amen.
Lakini nataka dakika hii panua mawazo yako.
Oh. Kabarabarabosat.
Utoke hapo, acha kukaa, acha kusinzia, anza kuchemka kila saa. Hakikisha kila siku unaangalia kitu ambacho kinapeleka maisha mbele.
Amen.
Tafuta vitabu, tafuta TV zenye mafundisho.
Amen. Oh.
Tunazo channel nyingi.
Jesus.
Macho yako yanaangalia tu ujinga, utaganda. Mungu atakutumia, ni shetani atakutumia.
Oh. Kabaya.
Kuna watu wana misukumo ya shetani, na anapokuja kanisani anapambana na upako huu na upako huu, sio badala yake anapigwa.
Amen. Jesus.
Na mahali kama hapa utajitesa bure.
Amen.
Amina.
Oh.
Ni mahali pa watu wenye mawazo makubwa.
Amen.
Nataka nikupe hivi vitu, lakini hivi hauwezi ukavibeba mpaka nimetanguliza hiki kitu.
Amen.
Amen.
Ni vitu vizito sana.
Jesus.
Fadhila ambazo Mungu atakuzirelease ama kuziachilia kwako ni fadhili za watu wenye mawazo mapana, ambayo kama sitakupa hiki hautaweza kubeba hii.
Amen. Jesus. Amen.
Na wengi wameshindwa. Watu waliofadhiliwa ya mambo, utaona mambo yaliyotokea.
Oh.
Walikuwa na mawazo gani? Walikuwa na kaa vipi?
Amen.
Walikuwa na chekesha chekesha tu mitaani? Walikuwa na angalia angalia tu kwenye mageto yao vitu vya ajabu? Walikuwa naongea ongea tu na wadwansi njiani? Walikuwa ni watu fulani waliheshimu masaa ambayo Mungu amewapa, na Mungu akaheshimu kuishi kwao.
Oh. Amen. Amen. Kabaya.
Sana Rasilimali Mungu amekupa. Kuna watu wako chipatata, nikiamka nilione jua, nitasoma, nitafanya hivi, lakini wewe upo tu unajishebetua, umekaa kwenye mablanketi mpaka amepata chao.
Oh.
Ujinga uache kuanzia leo katika jina la Yesu.
Amen.
Asante.
Oh, kaya rababu santa ya.
Siwezi kuachilia hizo fadhili kama haujabeba hiki kitu, kwa sababu hautafaidi chochote.
Je.
Amen.
Amen.
Umekuja usiku wa leo kama vile umeng'ang'ana, ng'ang'ana hivyo hivyo kujitenga, ng'ang'ana hivyo hivyo kujiendeleza,
Oh.
Amen.
ng'ang'ana hivyo hivyo kufanya vitu ambavyo watu hawawezi kufanya.
Amen.
Je.
Kusoma watu wanaweza kusoma Biblia, watu wanasoma,
Mm-mm.
Hapana.
Hapana.
watu wanafanya maombi, watu wanasoma kwenye nyumba zao.
Hapana.
Hapana.
Upokee upako leo katika jina la Yesu.
Asante Yesu.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Anza kuwa na kiu mpya.
Koya raba santa.
Ndio maana umekuja peke yako, ili ukutane na kitu cha peke yako.
Amen.
Kama ni chako ni si haleluya.
Asante Bwana.
Jesus.
Mungu akamwambia Musa, ni wewe unaenda, ni wewe, kwa sababu una mawazo mapana.
Amen.
Haijalishi unaogopa, nitakufadhili kwa sababu nimeona mawazo.
Oh.
Nitakufadhili kiupako, nitakufadhili kinguvu, nitakufadhili.
Amen.
Mbona sio nitakuletea hata usiwa lazima uwe, simwiti mwingine, hakuna mwenye mawazo kama yako. Unapokuwa na mawazo, so Mungu anaanza kufadhili.
Jesus. Oh.
Amen. Asante.
Kaba.
Yaani mahali ambapo ulikuwa unaogopa, mbona sina mtaji, sema kwa sababu umewaza hii, kuna kitu,
Amen.
Amen.
kuna watu watakuja hapa.
Ra.
Mungu anakutanisha na watu katika jina la Yesu.
Jesus.
Haleluya.
Amen.
So nifupishe, dakika zimeisha, zimebakisha. Fadhila ambazo Mungu anakufadhili usiku huu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Cha kwanza ni uaminifu wake.
Amen. Thank you, Lord.
Uaminifu wake.
Yes. Thank you, Lord.
Kamata vizuri hii, fanyie kazi. Maisha ni maelekezo. Maisha ni nini?
Maelekezo.
Unapokamata kufika kwenye utajiri wako, kukutana na mwajiri wako, kuna maelekezo ya Mungu.
Amen.
Fadhili ya kwanza nimesema ni uaminifu.
Amen.
Fungua Zaburi 89:24. Zaburi 89:24. Wengine usiku wao waandike, hawajui ndio usiku wao wa kupokea vitu vikubwa. Message za usiku, nilikuwa nasikiliza message moja usiku, mimi mwenyewe nikasema ni mimi ama sio mimi. Nikaanza kujishukuru na kumwambia Mungu asante kwa neema hii.
Amen.
Haleluya. Sasa sijali kama mtu yeye, mimi mwenyewe nayesema najishangaa. Yaani mimi mwenyewe sijajizoea. Alafu wewe ukanizoea. Basi wewe ni zaidi ya nguruwe.
Amen.
Yaani sio kama nguruwe. Ni zaidi. Au utakuwa wewe. Zaburi 89:24 anasema hivi: uaminifu wangu na fadhili zangu utakuwa nazo, na kwa jina langu pembe yako itatukuka.
Amen.
Nitaweka mkono wake juu ya bahari na mkono wake wa kuume juu ya mito. Yeye ataniita wewe baba yangu, Mungu wangu na mwamba wokovu wangu. Haleluya. Ukirudi ile moja, fadhili za Bwana tazimba milele, kwa kinywa changu nitavijulisha vizazi vyote uaminifu wake. Maana nimesema fadhili zitajengwa milele, katika mbingu utauthibitisha uaminifu wako.
Amen.
28. Hata milele nitamwekea fadhili zangu, nitamwekea fadhili zangu, na agano langu nitalifanya amini kwake.
Amen.
35. Neno moja nimeliapa kwa utakatifu wangu, hakika sitamwambia Daudi uongo.
Amen.
Oh. Kai.
Sitamwambia Daudi uongo.
Amen.
Kitu cha kwanza ambacho Mungu amesema na kufadhili ni uaminifu.
Amen. Asante Yesu.
Ikiwa amesema ombeni mtapewa, ina maana utakachoomba leo Mungu atakupa.
Oh.
Amen.
Ni ufadhili mkubwa huu.
Amen.
Sitamwambia Daudi uongo. Haleluya.
Amina.
Usikilize, nataka nikupe picha uone uaminifu ambao Mungu alimwapia Daudi.
Amen.
Twende Yoshua 21. Yoshua 21. Inaenda kusoma mstari wa 43. Basi Bwana aliwapa Israeli nchi hii yote ambaye aliapa kwamba atawapa baba zao, nao wakaimiliki na kukaa humo. Hii nchi, watu wa Mungu, ndio nchi ambayo watu tunaisoma, nchi ya ahadi, ambayo wengi walifia njiani, wengi walichoka. Kama hivi leo wengi wamechoka kuja Jubilee.
Amen.
Ndio maana Mungu amesema leo anaenda kukufadhili kwa uaminifu.
Amen. Asante Bwana.
Hivi waliosema tutaenda Kanaani walikuwa ni watu wangapi kama unakumbuka?
Wawili.
Wawili.
Hatuhitaji kuwa wengi kumbe.
Amen.
Wengine wote walichoka mpaka wataka wapige mawe. Kama vile ungempigia hata mtu simu, wewe jitahidi uje, angekata hata simu.
Amen. Jesus.
Nataka uelewe na utajua hii ni baraka yako. Usilale usingizi.
Amen.
Amen.
Sasa wale walijua Mungu ni mwaminifu, na ndio maana wakasema tutaenda tutaimiliki nchi.
Oh.
Amen.
Sasa hapa tunaona uaminifu wa Mungu ambao leo Mungu amesema nikwambie, sio siku nyingi. Unachoomba leo utakiona
Oh.
leo.
Kaya Rabasa.
Haleluya.
Amen.
Ama yale uliyoomba toka Jubilee utayaona wiki hii.
Amen. Amen. Asante Yesu.
Basi Bwana aliwapa Israeli nchi yote ambayo aliapa kwamba atawapa baba zao, nao wakaimiliki na kukaa humo.
Amen.
Kisha Bwana akawapa la pande ngapi? Zote, sawa sawa na nini? Na haya yote aliyokuwa amewapia baba zao. Hata katika adui zao wote hakusimama hata mtu mmoja miongoni mwao mbele zao. Yeye Bwana akawatia adui zao wote mikononi mwao. Halikuanguka, tusome pamoja 45. Halikuanguka neno lolote. Twende. Halikuanguka 45. Sasa ulikuwa unasoma unajidanganya mwenyewe. Mimi najua unasoma kumbe haupo. Twende 1 2 3.
Hallelujah.
Halikuanguka neno lolote katika jambo lolote lililokuwa ni jema ambalo Bwana alikuwa amelinena katika habari ya nyumba ya Israeli.
Yatimia.
Yalitimia mambo mangapi?
Oh.
Kuanzia leo umekuja Jubilee ya leo, Mungu anatimiza maombi yote ambayo umeomba katika Jubilee.
Asante Yesu. Asante.
Oh. Bless.
Kuanzia leo iliyoacha moyo wako yote Mungu anatimiza. Ikiwa mtu atakufadhili kwa uaminifu leo, huyo mtu ni adimu.
Amen.
Unasikiliza naposema uaminifu? Hakuna mtu ambaye leo watu wangekuwa ni waaminifu, haleluya,
Amen.
Amen.
wangeinua wenzio sana.
Amen.
Amen.
Leo ndoa zingekuwa zinatembea kwa uaminifu, ungekuwa upako sio kawaida.
Amen.
Amen.
Amen. Jesus.
Shetani ameiba hicho kitu,
Amen.
na sasa imekuwa mtu kuwa mwaminifu, yani mtu akufadhili kwa uaminifu.
Oh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama yara.
Akufadhili kwa uaminifu ni adimu, mpaka Mungu amekufadhili.
Sata barabarabos.
Amen.
Jesus. Yeah.
Mtu mwingine anaweza anasaidia huyu mtu, kumbe kwa sababu fulani
Amen.
ambayo itamletea hatari yule mtu. Siku moja nimefundisha kwa vijana, mtu anakwambia labda si anampenda na nini, anampa vitu na anampa maneno mazuri, kumbe kuna kitu anatafuta,
Amen.
Amen.
akikipata anamcheka,
Amen. Jesus.
hana lolote, ni malaya tu.
Oh.
Wewe ulifikiri na kufadhili kwa uaminifu, kumbe kuna kitu. So ni vizuri ukajua naposema Mungu atakufadhili kwa uaminifu,
Amen. Oh.
ya kwamba kila ambacho Mungu amesema sio vile binadamu walivyosema wakakudanganya.
Kabarabaraba.
Amen.
Amen.
Amesema, ameapa, atatimiza.
Oh.
Aliyesema ombeni mtapewa ni nani?
Oh.
Aliyesema nitafuteni kwa bidii mtaniona ni nani? Kuanzia leo Mungu aonekane kwenye biashara. Kuanzia leo Mungu ataonekana kwenye kazi. Kuanzia leo Mungu ataonekana katika maombi yako.
Oh, bayarakas.
Asante Bwana.
Umeelewa hiyo fadhili?
Amen.
Na ndio wanasema kama hauna mawazo mapana hutajua ni kitu gani Mungu anasema.
Amen.
Anasema hakuna neno lolote katika jambo lolote lililokuwa ni jema ambalo Bwana alikuwa amelinena.
Amen.
Yaani mambo yote mazuri ambayo Mungu ameyanena katika Biblia kwa ajili yako kama ahadi, na wewe umeomba, mengine umefanya, mwingine hapa labda ni mtendakazi, mwingine hapa ni mshika agano. Kuna eneo ambalo Mungu amekuahidia usiku wa leo, uaminifu wake utauona.
Thank you, Jesus.
Kabaria.
Uaminifu wake utauona. Kila Mungu alichosema alikuwa anatimiza.
Amen.
Mungu alimwambia Ibrahimu, utapata mtoto, utakuwa tajiri.
Amen.
Lakini kuna wakati shetani akamwambia Ibrahimu, unaenda kuzeeka na hautapata mtoto. Haleluya. Mungu akamtokea akasema, sio mimi niliyokutoa kule.
Oh. Ka.
Alimuuliza, sio mimi niliyokutoa. Alipoona anapata shida akamwambia, wewe toka nje, mimi ni mwaminifu Ibrahimu, nilichosema lazima nitakitenda.
Amen.
Amen.
Unajua nimeamini leo, usipoamini kwamba Mungu ni mwaminifu, atamtendea tajira ili uone.
Oh.
Ndio maana hata Elia aliposema Mungu amesema mtakula nyewe watu, hii njaa imeisha. Mungu ni mwaminifu aliyeniambia. Na unajua Elia alikuwa alopoki, ni Mungu alimwambia.
Amen.
Akasema Mungu ameniambia kesho chakula kipo.
Tena.
Yeye ni mwaminifu. Watu wakasema hii ni ngumu, mazingira yanakataa. Lakini Mungu kwa sababu ni mwaminifu aliwapata wakoma wakatimiza uaminifu wake.
Amen.
Amen.
Yaani hili neno nalokuambia leo, Mungu amepanga leo kwamba ana uaminifu wake unatimia. Unasikia kuna kitu kinaitwa kutimia.
Amen.
Kama vile Ibrahimu alienda na akaona itimia, lakini kaja siku ya kutimia. Leo ni siku ya kutimia.
Oh.
Leo ni siku ya kutimia. Leo ni siku ya kutimia. Chochote ambacho ulishafunga nadhiri na Mungu na ukasema, Mungu mimi nakutumikia,
Amen. Amen.
Oh.
nataka unifanyie kitu fulani, labda umeona kijafanyika, utaona wiki hili kinafanyika, kinafanyika, kinafanyika kwa jina la Yesu Kristo. Kitafanyika, kitafanyika, kitafanyika. Rakabashata rakarabuskata masuplitia mantaba manabababobobosentebesia.
Oh. Oh. La.
Mungu akamwambia Ibrahimu, ili uniamini vizuri, na mimi sisemi uongo hata saa moja, hata dakika moja. Akamwambia, chinja wanyama, nitapita niwalambe hao wanyama.
Yarabus.
Ukiona nikiwalamba hao wanyama, ujue utapata mtoto.
Amen.
Amen.
Unisikilize, Mungu alimsaidia Ibrahimu amjue Mungu kwamba ni mwaminifu.
Thank you, Jesus. Lama mama.
Amen.
Haleluya. Akachinja wale wanyama, akaweka wale, wakaliwa wote. So Ibrahimu alichobaki, kama Mungu amelamba wanyama, basi mtoto atakuja. Hiyo ndio siri aliyobaki nayo Ibrahimu.
Yarabas.
Yaani ukisema imani ilipoanzia mpaka kaitwa baba, ukirudi nyuma huku, huyu jamaa alikuwa na imani, lakini imani ile ilikuwa inazeeka. Imani yake ilikuja kusimama alipojua Mungu ni mwaminifu. Alipoona moto umepita akasema, nikilamba hizi nyama basi Naye alichojua akasema, yani imani yake ilijengwa hivi: Mungu aliyepita kwenye wanyama basi atanipa mtoto.
Amen. Jesus.
Yani alibaki pale, Mungu aliye atafanya, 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 na hajamaliza kusema atafanya, anakutana na ushuhuda. So leo mawazo yako yageuke.
Rabababa.
Kile ulichoomba Mungu atatimiza.
Ramazagabo Prabos.
Kile ulichoomba, kile ulichoagana, mahali umetumika, tayari Mungu atatimiza. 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 Yeye ni mwaminifu. Alimwambia Nuhu, tengeneza safina, uharibifu unakuja. Nuhu akajua Mungu ni mwaminifu. Kitu gani kilisababisha Nuhu atengeneze safina? Alijua Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Nikitengeneza hii safina mimi sitakufa, ila ambao hatasikia watakufa. Akatengeneza na Mungu akamwonyesha. Unajua Mungu anataka watu wajue. Akaweka upinde wa mvua kama agano. Sasa kama unavyoona hii alama, naweka agano na wewe.
Amen.
Ili ni agano. Haleluya. Wewe hautakufa na watoto wako na ndugu zako hamtakufa.
Amen.
Nuhu anatengeneza kwa sababu asingejua Mungu ni mwaminifu, asingetengeneza.
Amen.
Umejua Mungu ni mwaminifu, ndio maana umekuja kwenye maombi haya.
Amen.
Sasa Mungu ataonekana kwako. Sasa Mungu ataonekana kwako. Sasa Mungu ataonekana kwako. Sema, e Baba, ninajua wewe ni mwaminifu, wewe ulioniokoa kutoka Misri. Unajua Misri uliotoka labda ni ya ulevi, labda ni ya pombe, labda ni ya uzinzi.
Amen.
Wangapi bado wako pale? Kama Mungu amekutoa pale na usiku wa leo upo na mtumishi wa Bwana, atashindwa kukupa magari, nyumba, wa asha katabaragoskata? Je, atashindwa kukupa mtoto? Anasema, sikiliza,
Zagaba senteregebe.
anasema hivi: je, mimi nilete wana karibu na kuzalisha nishindwe kuzalisha? Je, mimi nilifunge tumbo? Unajua Mungu alikuwa anauliza hilo swali ya kwamba yeye ni mwaminifu, hawezi kukutoa kule Misri alafu ashindwe kukubariki hapa.
Baba.
Hawezi akakutoa kwenye ulevi ashindwe kukuinua. Hawezi akakutoa kwenye uzinzi ashindwe kukuinua. Ikiwa amekutoa pale, basi atakufanya wewe mkuu. Leo utaingia na wewe kuwa mtu. Nasema maisha yako yanapenya. Iosatabayabasa. Maisha yako yanapenya. Maisha yako yanapenya. Maisha yako yanapenya. Maisha yako yanasonga mbele. Hautajua njaa, hautajua njaa, hautajua aibu, hautajua aibu, hautajua aibu, hautajua aibu, hautajua aibu. Thank you Lord Jesus. Lebradagoskatabaya. Lama momo momo shanta labasaya. Kaluseterekaya bashaya. Takutambue hili. Mungu anakujulisha usiku wa leo, kwa sababu hivi leo Mungu anainuka kulithibitisha agano lake alilolifanya kupitia damu ya Yesu, alilolifanya kupitia damu ya Yesu, ya kwamba alimtuma mwanae kwa sababu alikupenda wewe, alipenda uwe mzima, alipenda uwe tajiri, alipenda uwe mkuu, alipenda uinuliwe, alipenda utawale. Akamnunulia Mungu kwa damu yake, akawafanya wawe makuhani na wafalme na watawala. Tatawala sasa maisha yako.
Thank you, Lord.
Sema tena, Mungu ni mwaminifu. Sema, e Jehova, ninajua wewe ni mwaminifu Bwana, kwa umbali huu ulionifikisha ni uaminifu wako Bwana, ni uaminifu wako Bwana. Nimetambua leo ya kwamba kuwepo kwangu hapa ni uaminifu wako, ni uaminifu wako. Ninajua utanitendea kama ulivyomtendea Yoshua na Kalebu Nimesema uwepo sio wa kawaida. Nawe kaa kiroho utaona kwamba siku ya leo inalenga ukuu wangu. Siku ya leo inalenga ukuu wangu, inalenga mwito wangu. Mwito labda wengine waliitwa hawakujua umeitiwa nini. Umeitiwa uwe juu, uwe juu.
Oh.
Umeitiwa uwe juu, umeitiwa utawale.
Jesus.
Maisha yako yavute wengi, maisha yako yajawe vitu vizuri, vitu vilivyopambwa.
Amen.
Kila mtu atamani Mungu wako. Uwe na ushuhuda sio moja, uwe na shuhuda nyingi ambazo watu wataulizana, ambazo watu watakusanyika, watu watakesha kufikiria hizo shuhuda kwamba huyu mtoto aliyedharauliwa, huyu mtoto aliyekuwa majalalani, ndio mtoto amekuwa hivi, ndio ameinuliwa namna hii. Utainuliwa mpaka ushangaze ulimwengu. Jesus Lord. Lana mama mama shanda labaya. Kitu cha pili ambacho Mungu amesema nikwambie ni cha kwako leo ni kibali. Kibali, kibali, kibali. Unahitaji kibali.
Thank you.
Fadhili za Mungu ni kibali. Yaani atasababisha watu wakukubali, wasio wa ambao hawakutaka kukubali, atasababisha wakukubali.
Amen. Amen.
Watu ambao walikuwa hawakuamini, Mungu atasababisha wakuamini.
Amen. Asante Bwana.
Hii ni fadhila ambayo Mungu anakupa, na fadhili za Mungu ni za hakika.
Baba, asante.
Ukisoma Kutoka, taandika hii Kutoka 11 na ule mstari wa pili na watatu. Nataka nisome hapo. Hivi vyote juu unapokea usiku wa leo, ni vyako usiku wa leo.
Amen.
Wangapi wanatamani kibali? Sikiliza, hivi ninavyokuambia binadamu hawezi kukupa. Hawezi.
Thank you, Lord.
Kibali, nani atakayesababisha watu kukubali leo? Hakuna.
Thank you, Lord.
Lakini Mungu ana uwezo tena kwa watu wakubwa, sio wadogo, watu wakubwa.
Amen.
Mungu atakupa kibali kitakachosababisha watu wakubwa wakukubali.
Amen. Amen.
Kutoka 11 tuanzie mstari wa pili. Basi nena na wewe, nena wewe masikioni mwa watu hawa. Nashukuru Mungu hapo hapa watu.
Amen.
Na kila mtu mume na atake kwa jirani yake, na kila mwanamke atake kwa jirani yake vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu, sio vyombo vya kawaida. Usiku wa leo nataka utake
Amen.
vitu vizuri, kazi nzuri.
Amen.
Yaani Mungu akuze watu fulani mahali pazuri ukae wewe.
Amen.
Hiki ni kibali. Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mtu mkuu. Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Bila kibali cha Mungu, wana wa Israeli wangetoka kitupu, kitupu kabisa. Bila kibali cha Mungu leo utafanya biashara, hautapata faida hata siku moja. Bila kibali cha Mungu kwenye ulimwengu wa leo, wanaotaka kusaidia watakutukana.
Amen.
Bila kibali cha Mungu leo utakufa njaa na mtu yuko hapo. Lakini kibali cha Mungu kitasababisha watu wakupe vitu,
Amen.
watu wakubwa wainue maisha yako.
Oh.
Amen.
Kibali cha Mungu kitasababisha watu wasilale. Hebu sikiliza, ilikuwa ni kibali cha Mungu mfalme Ahasuero kumsaidia Mordekai.
Amen.
Bila kibali cha Mungu Ahasuero alikuwa ameapa Mordekai ananyongwa. Nataka ujue leo, bila kibali cha Mungu kuna mtu anatamani hata kufukuze hiyo eneo.
Amen.
Kuna mtu anatamani kazi aliyokupa hata kuachishe. Kuna shetani ameshapanga mpango, hata bosi ambaye anataka kukutana na wewe aweke alama mbaya.
Amen.
Kuna mtu ambaye hata anatakiwa aje kuoa wewe, shetani anataka amue hata kabla hajafika kwako, bila kibali cha Mungu.
Oh. Jesus.
Narudia unisikilize. Umesikia kibali, lakini usiku wa leo pokea kibali kwa namna mpya.
Amen. Oh.
Pokea kibali kwa namna mpya. Furahike kibali kwa namna mpya.
Asante Bwana.
Bila kibali, Mordekai kinyongeo kilishangaa. Haujui leo kwa nini umekuja. Kuna kitu gani kiko mbele yako kizuri, lakini kimefichwa?
Amen. Amen.
Kuna kitu gani kibaya kinaendelea mbele yako, kinataka kikuue, lakini haujui Mungu anataka kufanya nini kibaya.
Amen.
Mfalme yule hakutaka kumsaidia Mordekai.
Amen.
Wengi hawajui mfalme hakutaka. Mordekai alikuwa ni Myahudi, Haman alikuwa ni mtu wa kwao, kama mnasoma Biblia yako. Na wale mataifa kumsaidia mtu ambaye sio walikuwa hawataki kabisa, lakini alijipata anamsaidia Mordekai. Zena anamwambia mkae nyinyi hapa, mkae, na akamwambia mkaue majimbo yote. Yule mfalme anasema mpaka jimbo la kwangu mmeua, mpaka mtaa aliozaliwa. Yule kiongozi alisema kauwe.
Oh, kaya rababa sataya.
Ni kibali.
Amen.
Kibali kitakufanya watu wakusaidie wewe kama mtoto wao na wawasahau watoto wao.
Amen. Asante.
Ratakuya rabasaya rabas.
Roho Mtakatifu, hey, tusaidie, tusaidie.
Jesus. Amen.
Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie kuelewa.
Roho Mtakatifu nisaidie kuelewa.
Roho Mtakatifu nisaidie, nisaidie kuelewa, nisaidie.
Danieli
Sata ya rabakuri ya rababa.
na jamaa zake wote walifadhiliwa eneo kwa kibali, eneo ambalo walikuwa wageni, inaitwa Babeli.
Rimo.
Yuko Nebukadneza kule, ni watu wa miungu, ni watu wachawi. Katikati ya wachawi, mfalme anatoa habari ya kwamba Danieli yuko bora zaidi yenu nyinyi. Anawaambia watu wa kwao, na anasema nitampa hii nafasi.
Amen.
Unafikiri kuwa ni vyepesi?
Hapana.
Oh.
Kama sio kibali cha Mungu ugenini. Ndio maana kuna sehemu nabii Isaya ametabiri, wageni watajenga kuta zako.
Amen.
Atatoka mtu Marekani hakujua,
Oh, Raba ya rabosata.
utakuwa kama mtoto wake,
Amen.
Amen.
kama mtoto wake.
Amen.
Yaani ana uchungu kabisa, anakosa amani mpaka ameinua maisha yako, ameona na mashamba, ameona na magari, anaona na kila kitu.
Oh. Rama baba bosata.
Labda nikusomee Isaya ujue unabii lazima utimie kwa mtu leo. Jesus Lord. Holy Ghost fire. Rada boshaya koromash. Isaya 60. Isaya 60 karaba, na muda wetu umeshaenda na napaswa nikimbie kidogo. Haleluya. Sikiliza, hii ni moja ya fadhili za Mungu. Ni moja ya fadhili za Mungu.
Amen.
Anasema, tuanzie mstari wa 6. Wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana wa Midiani na Efa, wote watakuja kutoka Sheba. Ni watu wanatoka mbali. Tuliona Mungu alivyomfadhili Sulemani. Mfalme akatoka Sheba, anakuja tu kusikiliza hekima, kusikiliza tu. Nimewaambia watu, kuna watu hapa, cha kwanza watapenda unavyosema, wengine hawakujua anaongea nini.
Amen. Oh.
Yule mama alipata nini? Alikuwa anasikiliza tu, ni kusikiliza tu,
Amen.
lakini aliacha vitu vya thamani.
Amen.
Alitoka mbali, ameongozwa na watu. Sulemani utajiri wake ulikuja kwa sababu watu walitamani kutoa.
Amen.
Amen.
Ni Mungu alimfadhili. Utajiri ambao unabangaiza hautafika, sio utajiri kwangu.
Oh, riara.
Amen.
Unisikilize, wote watakuja kutoka Sheba, wataleta nini? Dhahabu na nini? Uvumba, na kuzitangaza sifa za Bwana. Wanatangaza Mungu wako sasa.
Amen.
Kama vile Nebukadneza anasema hakuna Mungu wa Danieli, hakuna Mungu hapa Babeli kama Mungu wa nani?
Wa Danieli.
Akavua mkufu akampa. Wanatangaza sifa za Mungu. Ni wageni hao. Wengine hapa watafadhiliwa na wazungu. Yaani Mungu anatoa kibali. So watakapoanza kukutana na watu wa mataifa ya nje, usije ukamsahau Mungu.
Amen.
Kwa sababu nakwambia ni Mungu aliyekupa kibali.
Asante
Daudi na Danieli hakumsahau Mungu.
Amen.
Yule mfalme alipompa kazi nyingi akasema hapana, mimi na maombi siku tatu, uniache. Nina maombi,
Utatu.
makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo waume wa Nebayoti watakutumikia, watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali, nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu. Hakika yake visiwa vitaningojea na merikebu za Tarshishi kwanza, ili kuleta wana wako kutoka mbali, na fedha yako na dhahabu yao pamoja nao, kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wako, kwa ajili ya Mtakatifu wa Israeli, kwa kuwa amekutukuza.
Amen. Mimi
Sema mimi.
Mimi
10 na 10 pamoja.
na wageni watajenga kuta zako, na wafalme wao watakuhudumia.
nao wageni watajenga kuta zako na wafalme watakuhudumia, maana katika ghadhabu yangu nalikupiga, lakini katika upendo wangu nimekurehemu.
Maana katika ghadhabu yangu nalikupiga, lakini katika upendeleo wangu nimekurehemu.
Oh, kaya rababa.
Ili ni fungu lako katika jina la Yesu.
Asante.
Anaposema katika ghadhabu yangu nilikupiga, ndio kipindi kile ambacho Yesu hajaja. Haleluya.
Oh.
Amen.
Katika ghadhabu yangu nilikupiga, lakini kwa upendeleo, ina maana tumepata kibali
Amen.
kupitia damu ya Yesu,
Amen.
Amen.
na kwa bidii tunaunganisha hii neema vile umekuja usiku wa leo.
Amen.
Lakini katika upendeleo, unajua ni kibali,
Amen.
Amen.
ni kibali. Ukisikia neno upendeleo, kinaitwa kibali.
Kibali.
Wageni watajenga. Mungu amesema leo, cha kwanza uaminifu wake utaonekana, cha pili kibali.
Amen. Amen.
Na kibali ni kwamba watu watalazimika kukusaidia. Wageni, unaelewa wageni? Wengine watu ambao wanawasaidia ni maskini wenzio, so unapokea tu upako wa kimaskini.
Amen.
Unajua maskini anapokusaidia, so unakuwa maskini zaidi. Haujajua unachoongea. Upako wa maskini ndio umefikisha watu wawe maskini. Mungu ndio maana alikataa kuwakutanisha watoto wake na maskini, kwa sababu alijua akisaidiwa na maskini atakuwa maskini zaidi.
Amen.
So kuanzia sasa ulikuwa unakutana na watu wa chini, utakutana na watu wa juu. Sema napokea kibali cha Mungu.
Napokea kibali cha Mungu.
Nataka utamke, kwa kibali cha Mungu ninakamata nafasi ya juu.
Amen.
Yeyote aliyekalia nafasi yangu anafukuzwa. Yoyote ambaye anatakiwa kunisaidia sasa hivi popote alipo, aje anisaidie, asilale usingizi usiku wa leo. Inua sauti ya kwanza kuomba katika jina la Yesu.
Kwa kibali cha Mungu nakamata nafasi ya juu. Kwa kibali cha Mungu nakamata nafasi ya juu. Yoyote aliyekalia nafasi yangu, yoyote aliyekalia nafasi yangu, ninatamka kwa jina la Yesu.
Aliyekalia nafasi yangu usiku wa leo, usiku wa leo hautalala, achilia. Siku wa leo achilia, siku wa leo achilia.
Natamka kwa jina la Yesu.
Yes. Aliyekalia nafasi yangu usiku wa leo, kwa kibali cha Mungu nimepokea, kwa kibali cha Mungu napokea nafasi yangu. Anayetakiwa kunisaidia usiku wa leo hatalala. Asubuhi mapema anipigie simu. Anayetakiwa kunisaidia usiku wa leo asipate usingizi mpaka amenisaidia kwa jina la Yesu, kwa kibali, kwa kibali. Tamka, Mungu alisema takeni vyombo kwa Misri wa mataifa yoyote ambaye amepangwa nisaidie usiku wa leo asilale usingizi kwa jina la Yesu mpaka amenisaidia.
Watanisaidia
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Pokea kibali cha Mungu. Sehemu ya pili, Mungu amesema atakufadhili kwa huruma na rehema. Ni fadhili kubwa hii.
Amen.
Hii ni fadhili kubwa, naweza nikasema ni fadhili kubwa kuliko yote. Bila huruma na rehema za Mungu utaangamia muda sio. Bila, anasema ni rehema za Mungu na neema zake hatuangamii. Watu wataangamia mwaka huu. Utasikia maajabu, utasikia vifo, lakini kama Mungu atakubeba kwa neema na rehema, haijalishi shetani amekutelezesha wapi, huruma za Mungu, rehema za Mungu zitakubeba.
Amen. Amen. Asante Yesu.
Bila rehema na Mungu hauwezi kupona.
Amen.
Yaani ugonjwa wote hauruhusi kupona mpaka rehema za Mungu. Kumbe inawezekana kuna magonjwa fulani yapo ndani mwako yanaendelea kukutesa kwa siri, usiku wa leo hutaona tena.
Amen. Asante Yesu.
Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote.
Amen. Amen.
Kuna majibu haujibiwi, labda kwa sababu rehema na huruma za Mungu hilo eneo hazijapita. So unaenda kumwambia Baba, kwa neema na rehema zako zipite kila eneo katika maisha yangu.
Amen.
Kwa neema na rehema zako zitembee kila upande katika maisha yangu leo.
Amen.
Unajua neema na rehema? Wana wa Israeli walikombolewa kutoka Misri kwa neema na rehema. Bila rehema za Mungu wangefia pale. Walikuwa sio wasafi, lakini kwa sababu ya rehema akasema nitawatoa. So unahitaji neema na rehema za Mungu kutoka wapi? Kwenye umaskini, kwenye ugonjwa, kwenye matatizo ya ndugu zenu.
Amen. Amen. Amen.
Baba, acha usiku wa leo kama ulivyomtuma mtumishi wako, neema na rehema zako zipite kwa ndugu zangu, kwa maisha yangu, kwenye tumbo langu, kwenye biashara yangu.
Amen.
Neema na rehema zangu. Inua sauti yako.
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Neema na rehema zako Bwana zipite juu ya maisha yangu, usiyakumbuke maovu yoyote juu ya maisha yangu. Baba, ninaomba neema na rehema zako zipite juu ya ndugu zangu Bwana, wasizulike. Ninaomba neema na rehema zangu juu ya kazi yangu, usikumbuke maovu yoyote. Ninaomba neema na rehema, neema na rehema zako. Ninaomba neema na rehema zako. Inua sauti tena mbele za Bwana. Neema na rehema zako Jehova Shammah. Neema na rehema zako Jehova zipite, zipite kwenye maisha yangu yote Bwana. Usikumbuke maovu yangu yote, usikumbuke dhambi zangu, usikumbuke maovu yangu. Neema zipite, rehema ipite, rehema ipite, rehema ipite, neema ipite, neema ipite, katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Mungu amekupa neema na huruma katika jina la Yesu. Kitu cha mwisho ni ulinzi na wema wake.
Amen. Amen.
Yona alimezwa kwenye tumbo la samaki. Kama sio wema wa Mungu, Yona angefia kwenye tumbo la samaki. Daudi anasema kama sio Bwana aliyokuwa upande wetu, tungesema nini leo? So unahitaji Mungu akulinde mwaka 2015 unapotoka, unapoingia. Na vile vile ulinzi wa Mungu utakutoa. Kwa mfano, kuna watu hapa wako kwenye midomo ya nyoka. Wana mapepo mapepo hivi, kuna kitu kipo ndani yako. So unahitaji ulinzi wa Mungu uweze kutoka. Kuna wengine wako kwenye majeneza. Yona alikuwa kwenye tumbo la samaki. Haleluya. Alikuwa kwenye tumbo la samaki. Hebu tumalizie hiyo. Hiyo ndo fadhili yetu ya mwisho. Fungua Yona, fungua Yona mara moja. Tumalize hapo. Yona 2 kuanzia mstari wa 5. Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu, vilindi vilinizunguka, kwani ilikizinga kichwa changu. Inamaanisha kuna mateso yameingia ndani mwako, yanahitaji wema wa Mungu, yanahitaji ulinzi wa Mungu.
Bila ulinzi wa Mungu, hiyo changamoto itakuaibisha ama itakuua. Ina maana anaposema umemezwa, kuna nguvu imekuzidi, kuna nguvu imekuzidi. Unahitaji ulinzi wa Mungu, unahitaji mkono wa Mungu.
Amen.
Yona anasema hivi, nitarudia, maji yalinizunguka hata nafsini mwangu. Kuna kitu kinaumiza moyo wako leo, unahitaji ulinzi wa Mungu.
Amen. Amen.
Ulinzi wa Mungu unapokuzunguka, hicho kitu kitatoka.
Amen.
Vilindi vilinizunguka, kwani ilikizinga kichwa changu, na ishuka hata pande za chini za milima. Hiyo nchi na mapingo yake yalinifunga hata milele, lakini amenipandisha nafsi yangu kutoka shimoni. E Bwana Mungu wangu, roho yangu ilipozimia ndani yangu, nilimkumbuka Bwana. Maombi yangu yakawasilia katika hekalu lako takatifu. Watu waangaliao mambo ya batili na uongo hujitenga na rehema zako mwenyewe. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu kutoka kwa Bwana. Mstari wa 10 pamoja.
Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona.
Haleluya. Mwambie Baba, wewe ulionilinda nikafika siku ya leo, ninajua utayalinda maisha yangu.
Amen.
Inua sauti yako, anza kuomba maombi yako.
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, ninaomba ulinzi wako Bwana.
Wewe ulionitunza kwa umbali huu Bwana, ninajua utanitoa kwenye changamoto zote zinazoendelea juu ya maisha yangu.
Baba nilinde, Bwana nisite.
Ninajua Bwana, haijalishi kilichonizingira, haijalishi kinachong'ang'ana juu ya maisha yangu, kwa neema ulionifikisha hii Baba, oh shata, kwa ulinzi wako ulionifikisha hapa, ninajua utanilinda tena, ninajua utanitunza.
Audio Jungle.